Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Tusome Kutoka.
Tunaenda kujifunza faida ambazo tunazipata wakati tukiwa tunasoma neno la Mungu. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 7 na mstari wa 6. Tuone ni faida gani tunaipata wakati tunapokuwa wasomaji wa neno la Mungu. Manake Biblia Takatifu.
Anza 6 hadi 7.
6 hadi 7.
Kutoka sura ya 34 mstari wa 6 hadi 7 inasema, Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. 7. Mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapitiliza watoto watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne.
Cha 4 na cha 4.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Hapo tunapokuwa wasomaji wa Biblia, faida mojawapo tunayoipata pale ni kwamba tunaona Mungu anavyojifunua kwa mtu. Tunaona jinsi Mungu anavyofunua tabia yake kwa watu, kwa yule ambaye ni msomaji. Kwa hivyo kama wewe si msomaji wa neno la Mungu, hauwezi kuitambua tabia ya Mungu. Hauwezi kuelewa Mungu tabia yake ni gani. Anasema yeye ni mwenye huruma, mwenye rehema, si mwepesi wa nini?
Wasiri.
Wa hasira.
Wasira.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anafunua tabia yake kwa watu kupitia neno lake.
Neno lake.
Kwa hivyo usipokuwa msomaji wa neno la Mungu, ni vigumu wewe kujua tabia za Mungu. Hauwezi kujua tabia za Mungu ikiwa wewe si msomaji wa Biblia. Wakati mwingine utafika mahali utaanza kusikiliza mafundisho ya watu wanaodanganya. Siku hizi mafundisho yamekuwa mengi, watu wanadanganywa wengi, matapeli wamekuwa wengi kwenye mitandao ya kijamii, na wanawatapeli watu wengi kupitia Biblia. Kwa hivyo na wewe usipokuwa msomaji wa neno la Mungu, basi jua kwamba utatapeliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amena.
Soma Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3.
Ndio tusome barua kwa Waebrania sura ya kwanza na mstari wa kwanza nasema, tusome kwa jina la Yesu. Hapo zamani Mungu alisema na babu zetu mara nyingi kwa namna nyingi kwa njia ya manabii, lakini siku hizi za mwisho amesema nasi kwa njia ya mwanaye.
Amen.
Yeye ndiye ambaye kwa njia yake Mungu aliumba ulimwengu, akamteua avimiliki vitu vyote. Yeye ni mng'ao wa utakatifu wa Mungu na mfano kamili wa hai ya Mungu mwenyewe.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunaona kwenye kitabu cha Waebrania 1:1 Hadi mstari wa 3 inatueleza habari namna gani Mungu alivyoongea na watu wa kale na kuwaonesha namna gani alivyofanya uumbaji.
Mm.
Na siku hizi anaongea na sisi kupitia mwanaye Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kupitia Yesu Kristo Mungu ametuunganisha na yeye mwenyewe kwa njia ya nani? Ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Kwa hivyo bila ya Yesu hatuwezi kupatanishwa na Mungu. Tunakuwa na ushirika mzuri na Mungu na uhusiano mzuri na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Endelea mwalimu.
Endelea.
Akiutegemeza ulimwengu kwa neno lake lenye nguvu. Baada ya kuwatakasa binadamu dhambi zao, ameketi huko juu mbinguni upande wa kulia wa Mungu mkuu. Amen.
Amen. Unaona, kumbe tunaposoma neno la Mungu tunajua yaliyo ndani ya neno la Kristo. Anasema anafanyeje? Anategemeza
Ulimwengu kwa neno lake lenye nguvu.
ulimwengu kwa neno lake,
Mwenye nguvu.
Lenye nguvu.
neno lenye nguvu.
Wana nguvu.
Unaona? Alafu
Baada ya kuwatakasa binadamu
baada ya kuwatakasa wanadamu kwa damu,
dhambi zao. Wanadamu dhambi zao.
wanadamu dhambi zao kupitia damu ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu.
Ya Yesu.
Ameketi.
Alafu tutajuaje kama Yesu Kristo yuko mbinguni? Tunajua Yesu Kristo yuko mbinguni na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba kupitia nini? Neno.
Neno.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kulisoma neno la Kristo linatufanya sisi kujua tabia za Mungu.
Najua.
Bwana Yesu asifiwe.
Anajua tabia za Mungu huyu.
Amen.
Kwa hivyo Biblia ni ramani, kwa sababu Biblia inatuonesha njia iliyo salama.
Love people.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Biblia inatuelekeza jinsi gani ya kukaa katika njia ambayo ni njia ya uhakika, ya ukombozi, njia ya uzima na kweli, ambayo ni Yesu Kristo.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Biblia inatuonesha ni jinsi gani tunaweza kumpinga shetani na nguvu zake. Biblia.
Mm.
Biblia ni mwanga wa njia yetu. Biblia ndiyo kioo cha maisha yetu.
Biblia.
Biblia ndiyo inang'aa na kung'aa kwenye ile njia iendayo katika uzima. Uzima wa wapi?
Wa milele.
Wa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuko tunaelewana hivi?
Ndiyo.
Ndio.
Haya, twende pointi yetu, faida nyingine ya kusoma neno la Mungu. Tusome kwenye kitabu cha Timotheo. Mmoja afungue Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 16 hadi 17. Waraka wa Paulo kwa Timotheo, waraka wa Paulo kwa Timotheo, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17, na mwingine atatafuta Zaburi 32 mstari wa 8.
Mwisho.
Wa pili.
Yeah. Timotheo wa pili sura ya 3,
Mpaka mstari wa 7.
Pata kidogo.
The library.
Mstari wa 7.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16.
Psalms. Psalms iko. Psalms. Psalms.
16.
Sorry.
It's okay.
Zaburi
Twende Zaburi ya 32 mstari wa 8. Hapa tutakwenda kuona jinsi kusoma neno la Mungu linavyotupa faida, faida ambayo tunaipokea hapa. Neno la Mungu linatoa maagizo kwa maisha ya kila siku na kutulinda katika maisha yetu. Neno la Mungu linatoa maagizo kwa maisha yetu ya kila siku na kutulinda kila siku. Soma neno la Mungu tusikie.
Tunaenda kusoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wake wa 16 inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Amen.
Amen. Unaona, kila neno
La Mungu.
lenye
lenye pumzi ya Mungu linafaa kuwaonya watu na kuwaongoza watu
Lenye pumzi faa kuadibisha.
na kuwaadibisha watu. Kuwaadibisha maanake kukemea watu.
Eh.
Neno la Mungu linaweza kukemea wewe. Ndio pale unakuta wakati mko kanisani, mhubiri anahubiri anahubiri, unasikia maneno ambayo anayahubiri ikiwa uko kwenye makosa yale na anaonya, unasikia ndani mnakuja kemeo la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakukemea kufanya jambo ambalo usingepashwa kulifanya. Ama wakati mwingine neno la Mungu linakukemea namna gani? Linakukemea pale wewe ni mtoto wa Mungu, eh? Na maandiko yanasema usifanye uasherati, lakini unataka kuingia kwenye tamaa ya kufanya uasherati. Neno la Mungu linakwambia kwamba uasherati ni dhambi. Lenyewe neno la Mungu linaanza kukukemea, hapana, usifanye hivyo. Haleluya!
Amena.
Amen.
Kwa hiyo linafaa, linatoa maagizo kwa maisha yetu ya kila siku. Soma Zaburi tusikie.
Kwa Zaburi sura ya 32 na mstari wa 8 nasema, tusome kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Mungu asema, nitakufunza na kukuonyesha njia unayopaswa kufuata. Nitakushauri kwa uangalifu mkubwa. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amena.
Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema. Ukiona hiyo Zaburi ya 32 jinsi inavyoeleza, ndiposa tunaona kumbe neno la Mungu linatupa maagizo kwa maisha ya kila siku. Haleluya.
Amena.
Amen.
Linatuonesha njia ya kuiendea. Linatuonesha njia ya kuiendea, kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea.
Iendee.
Nitakushauri, jicho langu litakutazama. Unaona, ile jicho langu litakutazama, maana yake Bwana atakuwa pamoja na wewe. Bwana atakuwa anakulinda. Uwe kazini, Bwana atakulinda. Uwe wapi, Bwana, popote pale ulipo, Bwana atakulinda. Hata kama wanadamu wanaweza kupanga mbinu mbaya kwa maisha yako, lakini neno la Mungu likikumulikia, chochote wanachokipanga kinakwenda kushindwa, kwa sababu neno la Kristo linamulika ndani mwako.
Bwana.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Ndivyo jinsi neno la Mungu linasema kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia. Kumbe neno la Bwana linatufundisha na linatuonyesha njia ambayo tunapaswa kuiendea. Hilo ndilo neno la Mungu. Alafu anasema kwamba nitakushauri. Neno la Bwana litakushauri. Unapolisoma neno la Mungu linatoa ushauri kwako. Unapolisoma neno la Mungu linatoa ushauri kwako. Neno la Kristo ni jicho la Mungu katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu ni jicho lake katika maisha yako.
Yangu.
Bwana wabariki, Bwana watie nguvu, na Bwana akupe kiu ya kulisoma neno lake kila siku. Hiyo ndio maombi yangu siku ya leo. Bwana akupe kiu, Bwana akupe hamu ya kulisoma neno lake kila siku, ili kwamba yeye akufundishe, yeye awe mshauri wako, na yeye akuoneshe njia ya kuiendea, na jicho lake limulike katika maisha yako. Na hilo ndilo neno la Kristo jioni njema ya leo. Na Bwana wabariki. Amen.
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 Nini?
Libarikiwe neno hili la uzima wa rohoni, pembe zote za nchi na duniani kote, likaoteshe mizizi ya uzima wa rohoni. Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani. Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani. Libarikiwe neno hili la uzima wa rohoni, pembe zote za nchi na duniani kote, likaoteshe mizizi ya uzima wa rohoni. Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani. Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani.